Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba. Nasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ninajua unaondoka kwenda kazini, unaondoka kwenda kwenye biashara yako, ama upo nyumbani. Nataka tuyashike haya na tuyaishi haya kwa ajili ya siku nzima ya leo, na iwe ni desturi na mfumo wa maisha yetu, kwamba kama wewe ni mwenye haki wa Mungu, kigezo chako ni kuishi kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na uhakika, na unapoenda kazini kwako una uhakika toka unavyoondoka ya kwamba naenda kupata faida. Unapoenda kwenye shule yako kama ni mwanafunzi, una uhakika kama una mitihani, ninaenda kufaulu. Kama unaenda kazini kwako, unajua kabisa kwamba nipo na Bwana, kibali cha Bwana kiko juu yangu, na leo ninaenda kupata faida. Iwe ni safari, umepangiwa safari, iwe ni kitu chochote cha kukupa faida, iwe ni kibali, una uhakika. Uhakika ni nini? Ni kutokuwa na shaka. Na ndio maana nasema naye akisitasita roho yangu haina furaha naye, kwa sababu ameshatoka kwenye imani. Imani ni kuwa na uhakika. Unakuwa unajua ninaondoka asubuhi, nitarudi nikiwa salama kwa jina la Yesu. Una uhakika. Kwa hiyo unaishi kwa imani. Una uhakika ninaenda kwenye kazi yangu na huko nitakutana na watu waliozibeba baraka zangu. Una uhakika. Na ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 5, nitaanza kusoma mstari wa 4, tunaona uhakika wa Yesu kinyume na mazingira wa kina Petro waliokuwa wakiyaona. Maandiko yanasema, hata alipokwisha kunena akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Sasa tunaona ni mahali pale pale ambapo Simon Petro alienda kushusha nyavu usiku kucha, lakini kwa imani ni mahali pale pale samaki walipatikana. Kwa sababu gani? Huyu mwingine anaangalia mazingira, lakini kauli ya Yesu ilikuwa ni ya uhakika wa mambo yatarajiwayo, pasipo kuangalia mazingira yameongea nini masaa 3 yaliyopita, mazingira yameongea nini masaa 12 yaliyopita, lakini uhakika wa kwamba Mungu atafanya, na hilo jambo lazima lipingane na mazingira na historia ya eneo, historia ya mazingira ulionayo. Na ndivyo hivyo navyosema na wewe siku ya leo, kashushe nyavu kazini kwako, kashushe nyavu kwenye biashara yako, shusha nyavu mahali unapojishughulisha, mahali papo pote shusha nyavu. Haijalishi jana ilikuwaje, haijalishi wiki nzima ilikuwaje, kashushe nyavu kwa neno la Kristo, na baada ya hapo utaona samaki wengi mahali hapo, hata vile ambavyo hukutarajia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ni matarajio yangu siku ya leo, neno hili litakuwa ni uponyaji na uzima kwako, na utatembea kwa imani, kwa maana wewe ni mwenye haki wa Bwana. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neno ambalo Roho yako Mtakatifu umeachilia hili neno kwa ajili ya watoto wako. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya uponyaji wa roho na nafsi za watoto wako mara baada ya kuisikia neno hili la uzima. Na asante kwa maana utawapa neema ya kuiishi imani, kuiweka imani katika matendo. Wawezeshe watoto wako wakazishushe nyavu siku ya leo, na zaidi ya yote wakashangazwe na miujiza na ishara na ajabu kutoka kwako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Wasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23, 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30.
Au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, ukazishushe nyavu katika jina la Yesu. Amen.